Recording in progress.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika channel yetu ambapo tunajifunza neno la Mungu, na leo tunaenda kuendelea na kitabu chetu cha Ufunuo. Leo tutaenda kujifunza sura ya 18 ya kitabu cha Ufunuo. Tumebakiza sura 4 tu. Namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku kama ya leo. Basi Bwana awabariki sana kwa kuendelea kujifunza pamoja nami. Nawaomba tena anayeweza kushare, anayeweza ku comment, ku like, please watch and learn. Let's learn. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo leo kama nilivyosema tunaanza na kitabu chetu cha Ufunuo sura ya 18. Sio tunaanza, tunaendelea na sura ya 18. Kwa kama kawaida yetu tunarudi nyuma tu kidogo kuangalia. Kwa hiyo tunaona kwamba mapigo ya mwisho kabisa ni mapigo ya bowl judgments ambazo tunasema ni hukumu zile za mabakuli. Kwa hiyo bakuli la kwanza lilivyomiminwa palitokea sores, watu walipata majipu sana waliokuwepo ulimwenguni. Baadaye la pili lilivyomiminwa, mabakuli yote yanamiminwa na malaika. Alivyomimina mpaka bahari ikawa damu, ya tatu mito ikawa damu na chemchemi zote. Kwa hiyo by this end, by this time ambapo ile la tatu lilivyokuwa linaachiliwa, ina maana hapakuwa tena na maji ya kawaida, maji yote ilibadilika kuwa damu. Baadaye tunaona kwamba pakatokea jua likashuka likawa ni kali linaunguza watu. Baadaye ikaja darkness, jua likazimwa kabisa, ikawa darkness mpaka yani it's called painful dark. Nadhani dunia bado haijawahi ku experience this thing, kwa hiyo I cannot even explain more inakuwaje. Baadaye ndio tunaona kwamba mto ule wa Euphrates unakauka ili kualau sasa wale wapiganaji kutoka East waende kutembea kuelekea Babylon. Na kama mnavyoona ukiangalia hapa kwa chini, tunapoanza Euphrates inapoanza kukauka ndipo tunaanza rasmi vita ya mwisho kabisa ya ulimwengu ambayo inaitwa vita ya Armageddon. Na hii itakuwa ndio phase 1 ya vita hivyo ambazo vimeelezewa katika kitabu cha 16 na cha 17. Kitabu cha 18 chenyewe kinaelezea phase ya pili ya hii ni War of Armageddon, ambapo hiyo Great City ambayo ndio tulijifunza last week, Great City ambayo ni Babylon inaenda kuangushwa. Hii ndio katika part na mpango wa Mungu. Na haya mambo ya hii Babylon kuangushwa yameelezwa sana na katika kitabu cha Isaya na Jeremiah. Baadaye wiki ijayo ndio tutaenda kuangalia battle phase ya tatu na ya tatu mpaka ya tano ambayo ndio iko sura ya 19, ambapo mwisho wake ni kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili. Kwa hiyo ngoja tuendelee tuangalie. Kwa hiyo hizi ni kama nani, effect yake ni kama unapoweka hivi inaitwaje jamani, nishasahau, lakini yani kimoja kikidondoka kingine kinafuatilizia. Antichrist Babylon. Babylon ndio kama tunavyojua kwa sasa hivi Babylon kwa nchi tunaweza tukasema ni nchi ya Iraq. Hapo ndo patakapokuwa makao makuu ya Antichrist. Kwa hiyo last week ni kukumbusha tu kwamba tulivyoangalia kwenye sura ya 18 tulielewa kwamba yule mnyama ambaye hata Danieli alimuona alikuwa anaonekana, Danieli actually yeye ndo alionyeshwa hii, na tafsiri yake ilikuwa kama ifuatavyo. Lion aliyemuona yule mnyama ambaye alikuwa ni lion alikuwa anasimama kama King Nebuchadnezzar. Bear alikuwa anasimama kama King Cyrus wa Persia. Hawa ndio wale wafalme ambao tayari wameshapita. Alafu leopard alikuwa anasimama kama Alexander of Greece. And then tunakuja mfalme Ptolemy wa Seleucid, and then tulikuja mfalme Antiochus wa Seleucid. Sasa baadaye au huyo alikuwa anawakilisha yule mnyama wa leopard, lakini fourth beast anawakilisha Titus ambaye alikuwa anasimama kama mfalme wa Rumi. Sasa mfalme ambaye hajabaki, mnakumbuka sura 17 wiki iliyopita tulivyosoma, tumeambiwa kwamba kuna wafalme watano ambao wameshapita, wa sita ambaye yupo, kwa sababu Titus alikuwepo wakati huo. Yohana anaonyeshwa haya maneno, lakini anaambiwa kuna mfalme wa saba ambaye bado hajaja, ambaye ndio huyu 666 ambaye bado hatujamjua, lakini tunajua makao yake makuu yatakuwa Iraq ambako ni Babylon. Sasa tuone.
Neno la Mungu linatuambia katika Revelation 18 inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kubwa akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu. Kwa hiyo hii ndio Babylon kama ilivyo inaonyeshwa kwa wakati huo, lakini kwa wakati huo hiyo mito ambayo tunaona hayo maji yote yatakuwa ni damu. Kwa sasa hivi ukipigwa picha kwa juu au ni zamani, nadhani picha ni ya zamani, lakini kwa ufupi haya maji yatakuwa yote ni red, kwa sababu mji umezungukwa na maji. Kwa hiyo inasema kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wengi, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipia lipa, mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyisheni maradufu. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu ya huzuni kadiri ya hiyo hiyo. Kwa kuwa amesema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Maana Bwana Mungu aliye mhukumu ni mwenye nguvu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hii Babiloni imefikia dhambi ambayo imeifanya, imefikia mahali ambapo Mungu sasa ameamua kuharibu Babiloni. Kwa sababu kumbuka, kama tulivyosema, wakati mpinga Kristo atakapokuwepo huku, wakati atakaposimama tena, atakuwa ameshaua watakatifu wengi ambao kwenye sura kama ya 16 na 15 tuliona wale watakatifu wako mbinguni. Na kama nilivyokuambia mwanzo wa kitabu kabisa cha Ufunuo ni kwamba haya matukio sio kwamba sasa yani kwamba yamepangana hivi, ya mengine yanatokea at the same time, wakati huyu anaua, Yohana anawaona wako mbinguni, lakini kwa sababu anaandika, hawezi kuandika chapter tunavyozisoma, lazima zipangwe kichapter. Lakini haya matukio ni kitu ambacho ni progressive. Huku duniani kunatokea hivi, mbinguni kunatokea vile. Lakini yeye alikuwa anaona kwa wakati mmoja, kwa sababu yeye sio Mungu wa kusema anaona huku na huku, au aandike in a way kwamba sisi tutajua okay, wakati anaona hivi duniani kunatokea hivi. Kwa hiyo yani, I just want to give you a picture kwamba mambo mengine yanatokea simultaneously. Kwa hiyo wakati huyu nani mpinga Kristo anatawala na yuko Babylon, anaendelea kuwaua watakatifu, lakini wale watakatifu wanaonekana wakiuawa pale wanakuwepo katika kiti cha Mungu kule kuabudu. Kwa hiyo kusema ukweli, kwa mara ya kwanza kifo kinakuwa bora kuliko kuishi kwa mtakatifu yoyote, kwa sababu ni bora kwenda kwa Baba kuliko kuishi ulimwenguni, maana mateso nayo yatakuwa ni makali kwa wakati huo. Kwa kama nilivyosema, hizo ndio the bowl of judgment. Sura ya 9 mstari wa 9 unasema, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kuombeleza waonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, Babeli mji ule mkuu na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuombeleza, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo za rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari. Kwa ufupi ni kwamba wakati huu mji wa Babeli utakapokuwa unakuwa attacked, kwa sababu kama tulivyosoma last week ni kwamba Mungu mwenyewe ndio ataweka kusudi kwa wale wafalme wengine. Huu mstari wa 17, for God has put it in their hearts to execute his purpose by having a common purpose and by giving their kingdom to the beast until the ways of, yani haya ni makusudi ya Mungu kuharibu Babiloni.
Kwa hiyo hawa wakati Babiloni inaungua sasa ndio watu watakaposhtuka kwamba sasa hivi watu ambao walikuwa wanapata faida, sababu kumbuka kwa wakati huo maisha yatakuwa yanaendelea, na si ajabu watu wengine watakuwa wanapata faida, wafanya biashara wanatengeneza pesa, wanafanya nini, wanafanya nini, lakini ingawaje ndio hivyo, mito ina damu, jua linafanya nini, lakini bado mambo yatakuwa yanaendelea kama kawaida, kwa sababu watu wamewekewa unani kwenye mioyo yao. Lakini sasa itakapoanza kubomolewa hii Babiloni, ndipo neno la Mungu linatuambia wafanyabiashara wa nchi wataanza kuomboleza, kwa sababu sasa hakuna tena kununua, kila mtu sasa anaanza kukimbia kufanya nini? Kuokoa maisha yake. Hizi hela tena hazina thamani. Ndio mstari wa 15 unaendelea na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena kamwe. Yaani ina maana hizi kukurukakara za wanadamu ambazo tunazo sasa hivi hata wakati huo zitakuwepo, lakini itakapoanza hii vita ya Armageddon, kumbuka hii ndio vita ya Armageddon imeanza, watu hawataona tena thamani ya hivyo vitu vyao vyote hivyo vilivyotajwa hapo, vitu vya thamani, vitu vyote vitakuwa havina thamani tena. Mstari wa 15 unasema, na wafanyabiashara wa vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza. Kwa hiyo hakuna tena thamani ya vitu vyote ambavyo watu vilikuwa vinawafanya wawe na kiburi, wamkatae Mungu, waendelee na udhalimu, waendelee na dhambi. Kwa wakati huo sasa wataona haina thamani kwa sababu vyote vinateketezwa. Wakisema, ole ole mji ule uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa, na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia na wote watendao kazi baharini watasimama mbali, wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, ambao ndani yake watu wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, na kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Yaani wakati nasoma hii nimekumbuka nilisoma na kaka mmoja ametoka Iraq. Iraq imegawanyika kaskazini na kusini. Nadhani yeye ametoka kaskazini kama sikosei, alikuwa ananionyesha. So alikuwa ananionyesha video ya Iraq. You will be so surprised. It's so beautiful. We don't get to see. Mara nyingi taarifa habari tunazoonyeshwa si tunaonyeshwa sehemu za umaskini skini kama inavyoonyeshwa tu Afrika, inavyoonyeshwa kwenye vyombo vya habari vya Afrika, vya Western world. Lakini yule kaka ametoka sehemu, yani nani, ametoka kwenye nani, familia ya kitajiri, na wanapokaa kule ni matajiri. Alinionyesha huo mji wanakaa kama kuna mlima, akaniambia tena, aliniahidi akaniambia, kama unataka siku moja kuja kutembea karibu nitakuonyesha. Yaani mji umejengwa kwa ajabu, usiku taa zinavyowaka, na hivi ilikuwa imejengwa kama nini, kama nyota au sijui kama, yani there is a certain shape ule mji umejengwa, you be amazed. Na sasa hivi sasa naposoma hili neno ndio nakumbuka kwamba kwa wakati huo inawezekana hata ujengwaji wake ukawa umekuwa mzuri zaidi, na ndio maana hawa watu ambao neno la Mungu linasema kwamba hawa watu ambao walikuwa wanauona ule mji mkuu uliovikwa kitani na nguo za zambarau, ina maana ulikuwa ni mji ambao ni wa kuvutia na watu wengi walikuwa wanaona ni mahali safe, lakini on that day wanasema within 1 hour kila kitu kitaharibika. Mstari wa 20 unasema, furahini juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Kwa hiyo kwa watakatifu itakuwa ni furaha, kwa sababu kutokea huu mji ndipo Antichrist atakapokuwa, ambapo anatoa amri watakatifu wauawe. Kwa hiyo kwao itakuwa ni furaha. Ndio maana neno la Mungu linasema furahini enyi watakatifu na mitume, maana mitume wengi, watakatifu wengi, manabii wengi watauawa na amri kubwa itakuwa inatokea katika huu mji wa Babiloni. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 21, na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa.
Wala sauti ya wapiga vinanda na wapiga zamari na wapiga filimbi na wapiga baragumu haitasikiwa ndani yake tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa na uchawi wako. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na watakatifu na wale wote waliouawa juu ya nchi. Nataka nikukumbushe kwa nini Babeli inahukumiwa. Kama tulivyoangalia wiki iliyopita sura ya 17, tulizungumza kwamba Babeli ndio kitovu cha dhambi. Dhambi kuu apart from dhambi ambayo ilifanyika katika bustani ya Eden. Baada ya pale wanadamu walivyoanza kusambaa katika ulimwengu, wakaamua kujenga mnara wa Babeli ili wamfikie Mungu, na hiyo ilikuwa chukizo kwa Mungu kubwa. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema tutashuka ili tuwaharibie lugha. Sasa kwa nini ilikuwa ni chukizo? Chukizo kwa sababu wale watu badala ya kumwabudu Mungu walikuwa wanataka kumfikia Mungu kwa nguvu zao. Na kama tunavyojua neno la Mungu linatuambia si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Mungu. Hakuna mwanadamu anayemtafuta Mungu, Mungu anamtafuta mwanadamu. Na Mungu anavyomtafuta mwanadamu, mwanadamu reaction yake inatakiwa ni kurespond. Na ndio maana Yesu alikuja, sio sisi tulikwenda. Yesu alikuja ili wote wawe na uzima, yeyote amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo chukizo la kwanza ndio lilitokea hapo. Kwa hiyo chimbuko kabisa la dhambi ya mwanadamu kuacha Eden walivyotoka wakafika pale ilikuwa ni hili la Babeli. Na Babeli vile vile hawa ndio walikuwa watu wa mwanzo kuwatawala wana wa Israeli kwa mara ya kwanza baada ya kina Mfalme Daudi kufa na wafalme hao walikuwa ni watu wa kwanza walioenda wakawachukua utumwani kina Danieli, wote walienda Babeli huko kutumikia. Kwa hiyo Mungu, imefika wakati sasa ya Mungu kulipiza kisasi kwa ajili ya Babeli. Na haya maandiko yameandikwa tu sio katika kitabu cha Ufunuo, hata kitabu cha Isaya na Jeremiah wameandika sana. Sasa nitakusomea tu kitabu kidogo katika Jeremiah 51:31, neno la Mungu linasema, tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki mwingine, na mjumbe mmoja atapiga mbio kumlaki mwenziwe, ili kumpasha habari mfalme wa Babeli ya kuwa mji wake umetwaliwa kila upande. Kwa hiyo huyu mfalme nani Jeremiah, mtumishi wa Mungu Jeremiah alikuwa ana predict haya mambo ambayo yatatokea Babeli katika siku hizo za dhiki kuu. Mfalme wa Babeli, Jeremiah 50:43 inasema, mfalme wa Babeli amesikia habari zao na mikono yake imekuwa dhaifu, dhiki imemshika na maumivu kama ya mwanamke katika utungu wake. Kwa hiyo hivi ndivyo itakavyokuwa katika siku zile. Kwa hiyo watu wote watakaokuwepo wataombolezea mali zao walizopoteza badala ya kuombolezea roho zao, kwa sababu mioyo yao imefanywa migumu kama ilivyokuwa moyo wa Farao wakati Musa alipokuwa akienda kuwaomba. Kwa hiyo wapendwa, nawashukuru sana kwa somo la leo. Mungu awabariki. Wiki ijayo tutaenda sura ya 19. Karibu tunaanza mambo mazuri mazuri. Mimi napenda sura ya 20, 21, 22. Ni mambo makubwa. Sababu sasa tunarudi mambo ya mbinguni, tunaachana na mambo ya vita kuu. Lakini kwa ufupi hivi ndivyo itakavyokuwa. Ni matumaini yangu umeenjoy. Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo. Amen.